Rais Uhuru Kenyatta amevunja kimya chake kuhusu mvutano wa ugavi wa mapato ambao umelemaza shughuli katika serikali za kaunti, akisema kuwa serikali kuu haina fedha wanazotaka magavana. Rais amewataka magavana kutumia vyema fedha wanazotengewa kabla ya kuitisha fedha zaidi. Rais amesema hayo katika mazishi.
Lakini ukienda uitishe pesa ambaye haipo, itatoka wapi?
Kulingana na Rais Kenyatta, magavana hawajadhihirisha kikamilifu matumizi ya fedha ambazo wamepata katika kila mwaka wa kifedha.
Tafadhalini magavana, tumieni ile mko naye kwanza, sawa ya? Eh? Sisi wote tupambane na ufisadi, badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao, fanyinieni wananchi kazi.
Magavana kupitia bunge la Seneti wameshikilia fedha zinazostahili kutolewa kwa kaunti ni shilingi bilioni 335. Katika bajeti iliyosomwa mwezi wa Juni, kaunti zilitengewa shilingi bilioni 310. Bunge la Kitaifa leo limeidhinisha mgao wa kaunti uwe shilingi bilioni 316.
Kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mpatie kaunti pesa. Mimi sina.
Aidha, Rais Kenyatta kama wengine waliozungumza katika mazishi ya mamake aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth Rehab Muthoni ameshikilia kuwa vita dhidi ya ufisadi vitaimarishwa ili kuhakikisha kuna kuwa na maendeleo kwa wote.
Tukiweza kuzuia ufisadi, tunaweza kusave kila mwaka bilioni 800,000.
Mimi nakuhakikishia tuko na wewe, mambo ni magumu, wewe zidi kutoa pingu.
Rais Kenyatta pia ametaka wanasiasa wasijihusishe na kampeni za mapema na badala yake wawahudumie Wakenya katika maendeleo.
Uongozi utakuja na Mungu ndio anapatiana uongozi, na uchaguzi utakuja na utaisha. Kenya haiendi pahali, wenzangu. Serikali ya Kenya bado itakuwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kila saa kuwa tunachochea wananchi wa Kenya kila saa siasa, siasa, siasa. Hakuna, tufanye kazi.
Sisi wote tutasimama kidete na wewe kuhakikisha ya kwamba Kenya hii inawacha siasa ya ukabila na chuki na ugomvi.
Kauli yake Rais Uhuru Kenyatta inajia siku moja tu baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya kumtaka aingilie kati, na huku mabunge yote mawili yakikosa kuafikiana kuhusu mwelekeo na mahakama ikimtaka Rais Uhuru Kenyatta na wanasiasa wote kujaribu kutafuta suluhu. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Murang'a.